Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo utamaduni wetu, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze gazeti la Thecitizen. Louis Columbia yuko tayari kukupasha msomaji.
Asante Alex. Gazeti la Thecitizen kama ilivyo kawaida linakuja na habari motomoto, ambapo leo habari kubwa ni mbunge wa Singida Kaskazini ambaye aliwahi kuhudumu katika nafasi ya waziri wa maliasili na utalii, Lazaro Nyalandu amejiuzulu nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na nafasi ya ubunge katika jimbo lake la Singida Kaskazini. Ni sababu zipi ambazo amezitoa au zilizomlazimisha kujiuzuru nafasi zake ndani ya Chama cha Mapinduzi? Hatima yake kisiasa ikoje? Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema imesema nini kuhusu taarifa hizo? Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nalo limesema nini kuhusu maamuzi hayo na nini ambacho CCM wamekisema kwa ujumla? Na undani wa habari hii inaandikwa kwa undani kabisa na gazeti la Thecitizen ambalo hupaswi kulikosa leo. Habari nyingine katika gazeti la Thecitizen ni kuhusu serikali kutoa sera mpya ya mwongozo kwa taasisi za fedha zinazojishughulisha na kukopesha watu na wajasiriamali mbalimbali. Mwongozo wa sera unasemaje na undani wa kile ambacho kinakwenda kubadilisha mwenendo mzima wa utendaji kazi wa taasisi hizo. Basi habari hii pia inaandikwa kwa undani na gazeti la Thecitizen. Lakini pia Thecitizen lina ripoti maalum ambapo iko taarifa kwenye Thecitizen ambayo inaonyesha jinsi ambavyo nchi mbalimbali za Afrika Mashariki zinavyopambana kutokomeza ugonjwa wa malaria. Ni moja ya taarifa kubwa ziko kwenye Thecitizen, usikose kuisoma, pamoja na habari kemkem zikiwemo za michezo na burudani.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Ibrahim Bakari, msanifu wa gazeti la Mwanaspoti, anakupasha msomaji kuhusiana na kile alichokuandalia japo kwa dondoo.
Asante Alex. Katika gazeti letu la Mwanaspoti leo utapata habari mbalimbali za kina zilizochambuliwa kuhusiana na tukianza na mpambano wa Simba na Yanga uliopigwa juzi. Kiungo wa Yanga Shishimbi amesema neno kwa Aishi Manula. Amezungumza nini? Pata Mwanaspoti itakueleza kwa kina kile ambacho amekizungumza Shishimbi. Habari nyingine katika Mwanaspoti, Emmanuel Okwi mshambuliaji wa Simba amepewa mechi tatu za majaribio za mtego, unaweza ukasema. Ni mechi gani hizo? Ukipata Mwanaspoti itakueleza kwa kina habari hizo. Pia katika Mwanaspoti utapata misimamo, utapata habari mbalimbali za burudani, utapata kuhusiana na habari za kimataifa zilizojiri kona mbalimbali kuhusiana na ligi ya mabingwa Ulaya. Upande mwingine tukiangalia ligi kuu ya England, tunamwona Pep Guardiola anaburuza makocha wa England. Anaburuza kwa lipi hasa? Kwa kipi amekifanya? Mwanaspoti itakuelezea kwa kina kuhusiana na Guardiola anachokifanya na timu yake ya Man City.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.